Good afternoon. Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane. Eserian pookin. Across Kenya, in bustling towns and remote villages alike, there is a quiet but powerful tradition that has sustained families for generations: the practice of growing food in our own backyards. They are where communities have turned dry soil into thriving harvests, where children have learned by doing, and where families have found strength in their own hands. This is a story we all share, a story of ingenuity, care, and connection to the land. Today, that shared story faces new and urgent challenges. Climate change is reshaping seasons. Food insecurity is knocking on too many doors. Hidden hunger, silent but devastating, threatens the health, education, and future of our children. Yet we also stand on the brink of possibility. As Norman Borlaug once said, "Food is the moral right of all who are born into this world." We have the power to rewrite this chapter, to ensure that every home and every school becomes a place where nutritious food grows, children thrive, and communities prosper, and women and youth find economic power in the soil beneath their feet. Receive warm greetings from His Excellency President William Ruto. Through the Bottom-Up Economic Transformation Agenda, BETA, the President has championed the urgent transformation of our food systems as a pillar of Kenya's sustainable growth. He believes that a food-secure nation is a strong nation, where children learn on full stomachs, families live in dignity, and communities thrive. The Mama Kitchen Garden Initiative embodies his vision of every household and school playing a part in ending hunger, restoring the environment, and building prosperity from the ground up. Following the official launch of the Mama Kitchen Garden Initiative in May 2025 at the Koibatek Agricultural Training Center, today's county rollout here in Samburu is more than a program. It is a shared commitment. A commitment that links our past resilience to our common future, reminding us that the solution lies in our hands, our soil, our seeds. At its heart, this initiative stands on three core pillars. Nutrition, to nourish our families and tackle hidden hunger, the silent crisis that affects our children's growth, learning, and well-being. Empowerment, to equip women, youth, and learners with agribusiness skills that create livelihoods. Sustainability, to build climate-resilient communities, one kitchen garden at a time. These pillars form the backbone of our vision, guiding every step of implementation and impact. Ladies and gentlemen, this is a whole of society approach. Government, county governments, the private sector, civil society, development partners, and communities. Each of us has a role to play in making this vision a reality. The government has already set the pace, and our president has called for new measures to accelerate hunger eradication, articulating that transforming food systems is central to sustainable growth. This initiative answers that call, turning policy into practice and vision into everyday action. I want to recognize the County First Ladies Association, CFLA. You are our hands and hearts on the ground, working with women, schools, and communities. Your leadership ensures that these gardens grow not just crops, but hope. I urge county governments to continue supporting this work because when women lead at the grassroots, communities flourish. Here in Samburu, Where climate change and food insecurity are felt so deeply, this program offers practical, locally adapted solutions that the community can adapt. I want to say this clearly to our people of Samburu. Being an ASAL area does not mean you cannot feed your community or grow your own crops. Look at Morulem in Turkana County, once known only for its dry, harsh terrain. Morulem has transformed from a pastoralist community into a thriving agricultural hub through the Morulem Irrigation Scheme. Today, they cultivate maize, sorghum, and vegetables on over 1,500 acres of land, ensuring food security for thousands of families. Farmers there have organized collectively, established seed banks, and are connecting to larger markets. Their children are going to school, and opportunities are growing alongside their crops. This is proof that when communities believe in themselves, organize and act, an ASAL area can blossom. Samburu can do the same, and this initiative is here to support the journey. In partnership with the Ministry of Education and, sorry, in partnership with the Ministry of Education and Agriculture, and through the Feed One End Hunger program under my office, we are reviving 4K clubs to establish our children to grow their own food, like live sustainably and embrace agriculture as a noble and innovative livelihood. As the Bible reminds us in Proverbs chapter 22, verses 6, "Start children off on the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it." When children learn to grow food, they are not just cultivating crops, they are cultivating character, responsibility, and resilience. By linking the school's kitchen and fruit garden programs to our communities, we keep markets within counties, supporting our farmers while nourishing our children. By adding value, processing, packaging, and selling, we turn simple gardens into engines of rural enterprise. As Sam Dryden wisely said, "Smallholders hold the key to Africa's food and nutrition security." Ladies and gentlemen, women and youth are the center of this story. With agribusiness skills and market linkages, they can turn kitchen gardens into pathways to economic independence. Today, we flag off agripreneurs, teachers, and women champions, the torchbearers of this transformation. You are the ones who will inspire schools, households, and communities to plant, nurture, and harvest not just food, but a new future. To the county government of Samburu, thank you. Your leadership and partnership are the fertile ground on which this vision will grow. To our partners in the private sector, civil society, and development community, I invite you to work with us. Food security is not a solo effort, it is a collective mission. Together, let us build a Kenya where every child lands on a full stomach, where no family goes to bed hungry, and where every home and classroom becomes a garden of dignity, resilience, and abundance. As Kofi Annan once reminded us, a hungry man is not a free man. Food security is not just about survival, it is about freedom, dignity, and the power to shape our destiny. So let us plant with purpose, let us nurture with hope, and let us harvest a future where hunger has no place in our land. The seeds we sow today will become the legacy we leave tomorrow, a harvest of hope for generations to come. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu aibariki nchi yetu ya Kenya. Kabla sijaketi, niruhusu tu niseme neno moja, kusema kwamba kwanza kabisa nasema asante kwa makaribisho yenu ambao mmeweza kutukaribisha hapa Samburu County. Kama vile viongozi wamesema, pengine ni mara yangu ya tatu ama ya nne kufika hapa Samburu County.
Na kwa sababu tumefika hapa Kisima Girls, niruhusu niseme asante sana kwa mwalimu mkuu na walimu wote na board ya hii shule kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya kwa ajili ya watoto wetu. Kupeleka asilimia 90 kwenda vyuo vikuu sio jambo rahisi, sio mashule mengi wanaweza kufanya hivyo. Na tukiona kwamba hii ni national school na pia iko katika sehemu ya ASAL na mnaweza kupeleka kufanya kwa ajili ya jamii yao. Tumesikia Women Rep amesema kwamba alisomea ile shule ya comprehensive school, amesomea hii shule na mmemwona amerudi hapa kama Women Rep ili kuweza kusaidia jamii hii. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wanafunzi wote tunapoenda kusoma tuweze kulete maendeleo nyumbani, na yale mambo ambayo tumeweza kusoma turudishe hapa katika kaunti yetu. Kuna mambo ambaye pia nafikiria mumeomba, na nashukuru maana viongozi wa serikali wameweza kusema. Kwa hii shule ya Kisima, mumeongea mambo ya modern dormitory, na wakati tumekuwa pale katika holding room, chairman wetu wa board ameweza kusema kwamba atanituma na barua kupelekea Mheshimiwa Rais. Chairman, niko tayari kupeleka hiyo barua, na Mheshimiwa Rais akishasoma, nafikiri hata mimi nitasoma ili niweze kujua ni mambo gani yalikuwa katika hiyo barua ili tuweze kusaidiana sisi wote. Mumeongea mambo ya modern dormitory na nafikiria hiyo itawezekana. Mumeongea mambo ya hiyo solarized borehole. Maana nimejua kwamba mko na borehole hapa ama mko na kisima. Asante, nitafikisha kwa Rais. Mumeongea mambo ya solarized borehole na nafikiria mko na borehole already, si ndio wasichana? Lakini mmesema kwamba pengine maji sio mingi sana ya kutosha. Nafikiria kupitia Wizara ya Maji tutashirikiana ili tuweze kuona hiyo borehole tunaweza kuirekebisha kwa njia gani ili muweze kupata maji ya kutumia na pia kupata maji ya kutumia katika ile kitchen garden ambayo tumeanzisha leo. Kwa shule ya Lodekejek, nimesema vizuri? Mumesema kwamba mnataka bus. Na tumeongea na gavana hapa na viongozi wengine, na tukasema kwamba kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hiyo bus itaweza kufika. Kina mama, kuna wakati tulikuwa tumesema kwamba tufanye fundraiser kuwasaidia kwa ajili ya mambo ya vikundi vyenu. Mnakumbuka? Na hiyo harambee iliahirishwa. Na tumeongea na women rep wenu pia na governor, tukasema kwamba kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, pengine mwaka ujao, kabla mwezi wa 4 kufika, tutafika hapa ili tuweze kufanya hiyo harambee, ili tuweze kusaidia vikundi vyenu, muweze kufanya biashara na muweze kufanya mambo mengine mazuri. Wacha tu niseme kina mama na watu wote kwamba hii mambo ya kitchen garden, kama vile tumeongea sisi wote viongozi, ni jambo la muhimu sana. Tungependa tu kuwasihi, mnaporudi manyumbani kwenu, kila mama aweze kukua na kitchen garden. Upande mboga, upande vyakula vingine ambavyo vitakusaidia wewe pamoja na familia yako. Na nafikiria tuko na demonstration farm hapa katika shule ya Kisima Girls, ambayo watu wanaweza kuja kutoka sehemu tofauti ya kaunti hii ya Samburu na hata kaunti zingine ili waweze kujifundisha. Nimefurahia sana wale watoto ambao ni wa Young Farmers Club, walitupeleka wakatufundisha jinsi ya kuweza kupanda hizo mboga kwa njia tofauti tofauti, haswa tukijua kwamba hii ni sehemu ambayo hatuna maji. Wametufundisha vile tunaweza kufanya. Kwa hivyo, kina mama, ukifika nyumbani na ushindwe, urudi hapa shule na mwalimu mkuu atakufungulia gate na wasichana wa Young Farmers Club Wataweza kufundisha. Na mimi huwa ninasema kwamba hakuna jambo hata sisi kina mama tunaweza kufanya bila wazee wetu. Kwa hivyo wazee, tafadhali mtushike mkono. Kina mama kawaida, kama vile Biblia inatuambia, ni watu wanyonge, lakini mkiwashika mkono wanaweza kufanya mambo makubwa. So to our fathers, to the men of Samburu County, please support your women. Akikuja akitaka kufanya kitchen garden, pengine hana ile pesa ya kuanzishia, tafadhali msaidie ili aweze kununua mbegu, ili aweze kufanya hiyo kitchen garden, kwa sababu hiyo kitchen garden ndio inaweza kusaidia jamii. Na kina mama, hata kama tutasaidiwa na wazee, tuko na vikundi vyetu mingi sana, vikundi vya table banking katika sehemu tofauti ya hii county. Ningependa kusihi kila mama uweze kujiunga na kikundi ya table banking ili ufike pale uweze kuweka pesa kidogo, uweze kuomba hiyo pesa ndio uende ufanyie biashara zako. Na pia katika vikundi vya table banking kuna training, capacity building. Utafundishwa, uambiwe utakuza mimea hivi, utafanya hivi kwa ajili ya livestock, mambo ya chicken na mambo kama haya. Kwa hivyo capacity building ni kitu ya muhimu, na hiyo pengine unaweza kupata tu ukikuwa katika kikundi. Nimetembea katika zile exhibitions zimekuwa pale na nimefurahia sana kuona kwamba tuko na teknolojia ambayo imetengenezwa hapa nchini Kenya ambayo inaweza kutusaidia, kama ile teknolojia ya kufinya mbegu na hata tuweze kupata mafuta kama ile ya sunflower. Kwa hivyo kina mama, jishughulishe, uende ujue, kama hujapata nafasi ya kupitia hizo exhibitions, kuna mambo mazuri yapo sana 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 ambayo unaweza kupata na kupeleka nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana watu wa Samburu County, Mungu awabariki. Asante sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya gavana wetu pamoja na viongozi wote. Na mimi nikirudi Nairobi, kama vile mmeni